Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Yani niko na nimeshindwa kuongea, nimelia, nimechoka because of this girl here. Huyu msichana anaitwa Millicent Moraa Obocha. Alienda Saudi Arabia na agency inaitwa BK Sips Recruitment Company. Iko huko Hazima House, 16th floor, door number 5. Inakuwa directed na agent anaitwa Gilbert. Gilbert nimeweka namba yake hapo. Saudi Agency, Umdol Bill Alisam Agency, na boss namba yake iko hapo, nimeweka hapo. Mbona nimeweka hizo details? Huyu msichana anatoka Nyaikuro, Nyamira County. She is 23 years old. Sasa alienda Saudi Arabia akapatana na Waiguru ambaye ni lesbian. Huyu mwanamke alitaka huyu msichana awe anamnyonya kinembe na kumdungadunga vidole. But huyu msichana akakataa. Sasa vile alikataa, alirudi kwa hiyo ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Bill Alsam. Akapigia Gilbert simu Kenya, akawaambia Kenya alikuwa anapitia. Hiyo inaitwa sexual harassment. Akarudishwa kwa hiyo ofisi ya Saudi Arabia. Huyo bosi wake mama akawa anaenda kwa hiyo ofisi, akaenda vile alirudishwa kwa hiyo ofisi akabaki hapo, akakaa siku 3. Huyu mama akawa anaenda kila siku kumchukua. The fourth day wakamwachilia akarudi the same house. Wakamwambia enda, ukipatwa na shida yoyote ututafute. Akafika huko, the same same story ikaanza kujirudia. Huyo mama alikuwa anaenda kwa room yake, anamsumbua, anamwambia anataka amchokore chokore. So huyu msichana akapiga simu Kenya kwa Gilbert akamwambia mimi mambo imeharibika. So Gilbert akamwambia kitu utafanya, we chukua nguo zako, chukua bagi yako, waambie wakurudishe kwa ofisi. Imagine ni ile ofisi yenye alipelekwa. So huyo mama akaanza kumwambia ofisi wamekukataa, hakuna mahali unaenda. Sasa akawa amesimama huko nje na bagi zake. Sasa kutoka hapo akaambia mzee wake because bwanake alinitafuta jana. Sasa mimi nikamwambia maybe kama alipotea Sunday tungoje tu juu sasa Friday imeingia na ofisi zinafungwa, tufuatilie kutoka Sunday. Mimi nilikuwa nimemwambia tufuatilie hiyo kesi kutoka Sunday because alinireach out jana Thursday. Nikasema ofisi Saudi Arabia zinafungwa Friday, na wenye wanajua mimi nafanyaga kazi mpaka Thursday, tena naanza Sunday. Sasa akapigiwa simu usiku Thursday usiku, akaambiwa aweke imo, anataka kufanyiwa video call. Juu wakati alikuwa anauliza agent bibi yake ako wapi, akamwambia ati agent alikuwa anamuongelesha matope. Huyo Gilbert alikuwa anamuongelesha matope, anamwambia unahitaji ulete 65,000, bibi yake ako deportation, atarudishwa nyumbani. Bwana yake niliona hiyo conversation, akamwambia kama atarudishwa nyumbani akiwa mzima ni sawa. Usiku bwana ya huyu msichana akapigiwa simu video call, akaonyeshwa bibi yake alipondwa pondwa, waliponda ponda kama vile walikuwa wanaponda mahindi, akaenda akawekwa ICU. So uso imefura, amewekwa vitu kwa mapua, amewekwa vitu, picha zingine mbaya sana, hata ukiangalia unaweza lia na ukose kunyamaza. Ni vile tu tunasema hizi vitu zita affect watu hapo kwa mtandao na haikubaliwi. Huyo msichana alibondwa bondwa, huwezi jua ni yaka kadogo hivi. Na naona alikuwa amefurahia sana akienda mpaka akapiga picha hapa kwa international departure. But she's no more. Waliponda ponda wakamaliza, ndio wakaonyesha bwana yake sasa bibi yako ndio huyu amekufa. Ninajioneanga maneno lakini vitu zingine huwa zinaumiza sana. Ninataka ku request watu wa The Lucky Mum Family. PK Sips Recruitment Company. Ulikuwa unajua kenye ilikuwa inaendelea na huyu msichana na ulikuwa unaitisha 65,000 ya kazi gani? Kama huko ulikuwa hiyo 65,000 ulikuwa unaitisha ni ya kumpandisha nani ndege, maiti ama huyu msichana mwenye? Yaani ninasikia vibaya kwa sababu agent alikuwa anamwambia bibi yako ni mkora amezima simu. Ni kama huyu agent alilipwa aanze kuleta upuzi. Ati bibi yako ni mkora amezima simu sasa. Na alijua tu huyu msichana na bondo bondo, hizo ni vitu alikuwa anajua. Na kwa nini walimrudisha kwa the same house kama alikuwa anapitia shida? Kuna wamama wa Waarabu hapa hivi wanapenda kudungwa vidole, wengine wanapenda kunyonya hizo vinembe. Wanatusumbua sana, wanasumbua wamama, lakini kuna wamama waongei. Kuna mtu, watu wako na uoga hawaongei. Lakini hii kifo ya Millicent Itafungua watu macho. Ukikaa kwa mwanamke mwenye anataka kudungwa dungwa vidole, usikubali kuingilia hizo maspirit. Watu wanapitia shida, na tena ukirudishwa kwa ofisi usirudi kwa the same house. Afadhali wakuue ukiwa pale kwa ofisi. Because sasa huyu alienda kutafuta kifo na hao watu wanatakanga privacy. So walitafuta mbinu ya kumtoa pale kwa ofisi, na ni kama walipeana pesa mingi sana kumtoa tena kwa ofisi. Ni kama walitaka kuenda kumumaliza tu ndio hiyo story julikane. Kama unatumia bosi wake salamu. Nasikia ni Kiarabu tu wanaongea, hata simu ndio walikuwa na chat na simu, anamwambia nataka unifanyie hivi, ana Google, anamuonyesha na English. Watu wanapitia shida, watu wanapitia shida. Millicent ni msichana mdogo sana, she's a total orphan na ameacha mtoto wake wa 2 years behind. Hii kitu imeniumiza wakati nimesikia hiyo story, sijafurahia, but nataka kuambia watu ukienda kwa ofisi kama uko na shida usiwahi rudi kwa the same house. Nataka watu wasalimie huyu Gilbert. Sasa Gilbert ndiye ataanza kuandika barua ya kurudisha mwili nyumbani, na hii ofisi ya Saudi Arabia wao ndio walimuuza. Ni kama kuna biashara inaendelea kutoka kwa agencies za Kenya, agencies za Saudi Arabia, bosses. Imagine mpaka walikuwa na guts ya kuchukua namba ya bwana yake wakamwambia sasa ona bibi yako ndio huyu amekufa. Kama unaweza kuwa una watch hii video, unaweza kushare. Inaweza kusaidia. Inaweza kuwa haijakusaidia, itasaidia watu wengine wenye watapitia shida kama hii ya Millicent. Ukifikishwa kwa ofisi kama uko na shida na tajiri wako, usirudi kwa hiyo nyumba. Better urudi nyumbani. Nyumbani kuzuri. Huyu msichana, na ninaambia wasichana wadogo, tafadhali wacheni kuenda. Hatuwezi kumjaji sahi akishaaga, lakini wale watu wasichana wadogo, kuna wanaume wanawake manyoka pale wanawangoja wawatumie vibaya. Because huyu ni msichana mdogo, very beautiful, lakini maisha yake imekatishwa kwa sababu ya nyoka ya mwanamke. Iko kwa nyumba pale inangoja inyonywe kinembe. Yaani nimesikia vibaya, imeniumiza sana because huyu ni msichana mdogo sana. Hajatimiza ndoto yoyote, ameacha mtoto wake. Yaani ni vibaya sana. Tushirikiane, tukiona mwenzetu akiwa na shida tusinyamaze. Lakini Gilbert na hizi ofisi ya Saudi Arabia na huyu boss tuwape salamu za kutosha. Meanwhile wapange vile watarudisha hiyo mwili Kenya, but hatutaki watu wetu wakufe. Let's say no to premature deaths kabisa. Hii kitu imeniumiza sana na nimesikia vibaya sana. I'll keep updating you tuone vile kutaenda. Hii namba, hii ofisi ya huyu mwanaume inakuanga Azima Tower 16th floor, door number 5. Hii ofisi yake inafaa ifungwe kwa sababu anajua kitu ilikuwa inaendelea na alikuwa anaongea vibaya. Ni pesa anaitisha na alikuwa anaitisha pesa ya nini? Ya upepo.